Jina naitwa Maryprisca Mahundi, mkuu wa wilaya ya Chunya. Siku ya leo tarehe 5 ya mwezi wa 6 ni siku ya maadhimisho ya mazingira duniani. Kiwilaya sisi wanachunya kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu namna ambavyo anaendelea kutupa afya njema, tunaweza kufanya shughuli zetu vizuri kabisa, na hususani kwenye masuala ya mazingira tunaendelea kusimamia vizuri, kuona mazingira yanaendelea kuwa rafiki, kwa sababu mara mazingira yanapokuwa mazuri basi tunaamini vitu vyote vinakuwa vinafanyika kwa ustadi mkubwa. Katika tarehe ya siku ya leo tarehe 5 ya mwezi wa 6, maadhimisho ya mazingira, kauli mbiu yetu inatuambia tuhifadhi mazingira, kujikinga na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa wilaya ya Chunya tunamshukuru Mungu, idara ya mazingira wanaendelea kufanya kazi vizuri kuona kwamba mazingira yanatunzwa na mabadiliko ya tabia nchi tunaweza kuyadhibiti na kutopata athari yoyote ile ambayo inaweza ikaathiri shughuli zetu za kiuchumi katika wilaya ya Chunya. Kama tunavyofahamu, wilaya ya Chunya ni wilaya ambayo Mungu ameipa neema nyingi sana. Kwanza tuna uchimbaji wa madini kwa sehemu kubwa. Kwa wilaya yetu tuna tarafa mbili, tuna tarafa ya Kiwanja na Kipembawe. Tarafa ya Kiwanja shughuli kubwa ni uchimbaji wa madini na sehemu ndogo ulimaji wa vyakula. Katika shughuli hizi za uchimbaji wa madini, machafuko katika mwingiliano kwenye shughuli za mazingira ni mkubwa, kwa sababu shughuli hii inahitaji maji ya kutosha, na kwa Chunya maji ni shida. Kwa hiyo vyanzo vyetu vya maji, vijimito vidogo vidogo, wachimbaji wanavitumia sana. Lakini pamoja na kwamba wachimbaji wa madini wamekuwa wakipita katika mazingira hayo, tayari idara ya mazingira kutoka halmashauri wameendelea kutoa elimu mara kwa mara ili kuhakikisha shughuli zote zinazofanywa kando kando ya mito yetu zisiathiri mazingira, kwa sababu maji yale kwanza yanatembea, yanapotoka pointi moja kwenda pointi nyingine yanakwenda kufanyika matumizi kadiri ya eneo lile kule na wale wananchi. Kwa hiyo mara nyingi idara ya mazingira wamekuwa wakiwasiliana na viongozi wa wachimbaji kutoa elimu ili kuweza kuwafikishia wachimbaji wote. Na kwa mfano kwa eneo hili la kata ya Kiwanja, tarafa ya Kiwanja, kuna kata moja inaitwa Ifumbo. Pale tuna mto Zila, mto ambao umekuwa ukitusumbua sana na hawa wachimbaji. Wamekuwa wakifanya shughuli zao, lakini wakati mwingine wakienda kuiathiri maji yale yanayopita pale. Kwa sababu maji yale yanakwenda huko mbele, kuna hifadhi ya viboko na wanyama wengine. Basi idara ya mazingira imejitahidi sana kuona kwamba inasimamia kwa karibu, lakini vile vile kutoa elimu na kuona kwamba mto unaendelea kutunzwa. Wale ambao walikuwa wakijaribu kuchimba ndani ya mto tunaendelea kuwasisitiza kuacha mara moja, kwa sababu tutaendelea kuwafuatilia. Na kwa dakika hii tunaamini shughuli kwa sehemu kubwa sana zimepungua na mto sasa hivi unaendelea vizuri, japo bado kuna wachache ambao wanaweza kwenda kwa kujiibaiba nyakati fulani. Lakini nipende tu kutoa rai kwamba waache, kwa sababu mto ule matumizi yake ni zaidi ya wao wanavyoona kwamba inawafaa katika shughuli zao za uchimbaji. Nipende tu kusema kwamba idara ya mazingira wilayani Chunya inaendelea kufanya vizuri kutoa elimu. Tuna mabonde mbalimbali, hata hapa Chalangwa tuna bonde ambalo watu wanachimba, lakini eneo lile la kutunza maji tumeendelea kusimamia kwa karibu sana.
Wilaya ya Chunya ina shughuli kuu za kilimo, ufugaji na uchimbaji madini. Zote hizo shughuli kuu zinaathiri sana mazingira katika wilaya yetu. Lakini jitihada zimefanywa ili kuweza kunusuru hali ya mazingira ambayo inaweza kusababisha hali ya tabia nchi kulingana na mageuzi haya. Kuweza kunusuru hali hiyo, tumefanya mambo yafuatavyo. Kwanza, tumetenga bajeti ya milioni 22 katika shughuli hii ya mazingira ili kila mwaka tuweze kupanda miti, licha ya kwamba kile kiwango cha milioni 1.500,000 ambacho serikali imesema tupande kila halmashauri, lakini sisi tumezidi zaidi ya hapo. Kwa mpango wa halmashauri tunapanda Miti 1,600,000, lakini kuna vyama vya ushirika vya mazao ya tumbaku ambavyo tunapanda zaidi ya milioni 3 kwa mwaka, kwa sababu pia kilimo cha tumbaku ni muhimu sana, ambao wana shughuli ambayo inafanyika kule, wanakata zaidi miti, na ili ulime tumbaku lazima uwe umereplace miti ile ambayo imeweza kuondoka kwa ajili ya uchomaji wa tumbaku. Na kwenye madini, uchimbaji madini unaenda sambamba na kuweka mashimo na kukata miti. Sasa kuna chama cha wachimba madini kinaitwa Mbelema ambacho hujishughulisha sana na kuweza kunusuru hali ambayo inaweza kusababisha uharibifu wa mazingira. Kwenye ngazi ya vijiji tuna kamati zile za mazingira za kijiji ambazo pia zinafanya shughuli ya usimamizi wa shughuli zote za mazingira kwenye ngazi ya kijiji. Lakini kwa sababu nishati kubwa kijijini huwa ni uchomaji wa mkaa, wananchi wengi wanatumia mkaa ambao pia huashiria uvunaji wa miti. Kwa hiyo tumeweka mpango maalum wa uvunaji ambapo vibali hutolewa na mpango wa uvunaji hufanyika, kila sehemu ivunwe, lakini palipovunwa pia tuweze kufidia kwa kupanda miti. Shughuli ya tatu ambayo ni mifugo, tunadhibiti sana uingizaji holela wa mifugo, na kama kuna mifugo inaingia lazima tupate kumpa kibali, lakini pia kulingana na mpango bora wa matumizi ya ardhi lazima tumpangie sehemu ya kwenda kufugia ili kuweza kupunguza athari ambazo zinaweza kujitokeza kwa ajili ya mrundikano wa mifugo. Jambo la tatu ni kwenye vyanzo vyetu vya maji. Vyanzo vya maji tunahifadhi ili kuweza kulinda rasilimali maji isiweze kupotea na hatimaye kunusuru hali ya maji wilayani. Tuna chanzo cha Lola, lakini hapa kuna chanzo cha Itewe ambavyo vyote hivyo vinawekwa hifadhi nzuri ya mazingira, na tunapanga programu ya kupanda miti kila mwaka ili kuweza kulinda hiyo rasilimali maji. Elimu kwa wachimbaji wa madini inaenda vizuri kwa sababu wachimbaji wa madini wana chama chao kinaitwa Mbelema. Kwa tunapitishia huko elimu ili waweze kujimobilize pia kulinda hayo mazingira ambayo yanaharibu baada ya kuchimba yale mashimo kwa ajili ya kutafuta madini. Na pia wanapanda miti sehemu walizochimba ambao wamehama, lakini na kuendelea pia kudhibiti namna ya ukataji wa miti ambapo inaweza kuathiri pia shughuli nyingine ambazo zinahitaji miti.
Yohana Ngulukia ni afisa mazingira wa wilaya hii ya Chunya. Kazi yangu moja kubwa ni kuhamasisha jamii na kuelimisha juu ya swala la uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Kama tunavyofahamu, mazingira ni swala zima la kuhifadhi na kutunza rasilimali ambazo ni urithi wa taifa letu, na hii ni kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kile kizazi kinachokuja. Zipo changamoto kadhaa ambazo zimeendelea kuonekana duniani hata na katika taifa letu kwamba ongezeko kubwa la watu limeendelea kuharibu mazingira kwa kiwango kikubwa sana. Sasa maadhimisho haya ya siku ya mazingira duniani huwa yanafanyika ndani ya wiki nzima, na maadhimisho katika wilaya yetu hii ya Chunya tumeanza tarehe 1 mwezi huu wa 6, na tumefanya kazi nyingi tukiwa tunagawanyika katika makundi tofauti tofauti na kwa kutekeleza majukumu tofauti tofauti, lakini maudhui mazima ni kwa kuwajengea uwezo jamii yetu, lakini pia kufungua uelewa wao, kila mtu ashiriki kama mdau mkubwa kwenye kuhifadhi na kutunza mazingira. Kuna shughuli kadhaa katika wilaya yetu ambazo zinatishia uharibifu mkubwa wa mazingira. Mojawapo ya shughuli kubwa sana ambayo imeshamiri kwa sasa ni uchimbaji wa madini ya dhahabu. Uchimbaji huu wa madini ya dhahabu umeambatana na ongezeko kubwa la watu wanaotoka sehemu tofauti tofauti katika Tanzania, lakini wengine pia wametoka nje ya nchi hii. Wamejikita katika uchimbaji wa aina tofauti tofauti. Kuna uchimbaji wa chini ya ardhi, kuna uchimbaji wa mapango, na pia kuna ukusanyaji wa mawe kutoka katika maeneo tofauti tofauti ya kuyasaga, hatimaye wanayatumia kwenye kutumia kwenye matenki ya kuchenjuliwa kwa kutumia teknolojia ya cyanide. Lakini pia kuna wachimbaji wadogo wadogo ambao wanaingia katika maeneo ya misitu, katika maeneo ya milima, nayo imekuwa ni changamoto kubwa, lakini tunaendelea kukabiliana nao kwa kuzingatia sheria namba 20 ya usimamizi wa mazingira, sheria ya mwaka 2004 kama sheria mama. Hizo kata 11 zinazojishughulisha sana na maeneo ya uchimbaji huo wa madini, na tunaendelea kupita kuwaelimisha siku kwa siku, na mabadiliko tunaendelea kuyaona, na mkazo tunautia sana katika swala la kusajili miradi ile ya maendeleo hususan ya madini kati ya uchunjuaji na uchakataji wa madini katika Baraza la Usimamizi wa Mazingira, sawasawa na sheria ya kanuni ya 2005 inayotokana na sheria ya ukaguzi na usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004. Bado tunaendelea kuwashirikisha wananchi.
Tukizuia kabisa shughuli za kibinadamu pembezoni, hususan shughuli za makarasha. Makarasha ni kazi za kusaga mawe kwa kutumia teknolojia ya makarasha, ambapo baadaye ule unga ndio unaotumika kwenda kuchenjulia teknolojia ya cyanide. Sasa shughuli zile zinaathiri mazingira kwa namna moja ama nyingine, kwa kuchafua maji, lakini pia na kusababisha tope kuingia katika mito. Tunatoa mwito bado kupitia Mbelema. Mbelema ni chama cha wachimbaji wa madini wadogo katika mkoa wa Mbeya, waendelee kushirikiana nasi na wadau wengine kuhifadhi na kutunza mazingira, kwa sababu mazingira ni ya kwetu. Tukiyaharibu hayataweza kutunza, badala yake tutakuja kupata majuto makubwa sana, sawa sawa na maudhui haya ya siku ya mazingira duniani ambayo leo ndio kilele chake, kwamba ni lazima tuweze kuyahifadhi na kuyatunza mazingira yetu ili mwisho wa siku tuweze kukabiliana na janga la mabadiliko ya tabia nchi ambayo ni shida kubwa katika dunia kwa sasa hivi. Kumekuwa na upungufu mkubwa wa vyanzo vya maji, lakini pia joto limeongezeka na athari kubwa ya vimbunga pia imeongezeka. Yote haya yakiwa ni matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi.
Mimi kwa jina naitwa Leonard Manyesha, mwenyekiti wa wachimbaji mkoa wa Mbeya. Sisi kama wachimbaji, kwanza tunaipongeza serikali ya awamu ya tano ikiongozwa na jemedari yetu John Pombe Magufuli kwa kupitia mkuu wa wilaya na ofisi ya mazingira ya wilaya ya Chunya, tumekuwa tukifanya shughuli zetu hizi za uchimbaji katika mkoa wetu wa Mbeya. Kama wachimbaji tuna idadi ya wachimbaji wasiopungua 2000 wenye leseni na wachimbaji wengine ambao ni wasaidizi wa wachimbaji ambao ni wachimbaji tu wadogo wadogo hawa wanaotumia sururu tu na koleo, wanasaidiana na wenye migodi. Katika swala zima la shughuli za mazingira, sisi kweli wachimbaji wadogo siku za nyuma tulionekana kama ni chanzo cha uharibifu wa mazingira, lakini kwa serikali yetu imezidi kutupa ushauri na kutuelimisha namna gani tunapofanya shughuli zetu tuhakikishe tukitunza mazingira. Sisi kama wachimbaji kwa kweli mkoa wa Mbeya tumekuwa tukipokea madawa ya kemikali katika kazi zetu tukiyatumia, na pili tumekuwa tukiibua miamba chini ya ardhi yenye sumu, yenye hewa chafuzi kutoka pale chini. Vyote hivi vikiingia kwenye jamii vinahatarisha maisha kwenye mazingira, na si kwenye mazingira tu, pia hata kwenye afya zetu sisi kama wachimbaji. Sasa kutokana na hilo na elimu hiyo tunayoendelea kupewa, tumekuwa mstari wa mbele kuwa wasikivu kama wachimbaji tunaotakiwa kuchimba kwa kuitikia hali halisi ya kimazingira katika maeneo yetu, kwamba tunaboresha afya na kwa afya za wenzetu wanaotuzunguka na kwa maisha ya baadaye. Mkuu wa wilaya nampongeza sana Mama Priska Mahundi kwa sababu yeye amekuwa akitoa ushauri mzuri na yuko pamoja na wachimbaji na popote alipo. Kwa hiyo anatuunganisha. Sisi wachimbaji tunapewa taarifa za kiserikali na sisi wachimbaji tunaibua yanayokabili sisi uchimbaji kumpelekea mheshimiwa mkuu wa wilaya, naye anayabeba anayafikisha serikalini.